Naweza kuona watu wamenyamaza, unafikiria tu wako tu pale, hakuna kitu wanajua. Unawadanganya, wanakuangalia tu, they don't say anything. Especially hii watu ya hii Mlima Kenya, kama wataki wewe unajua wasemi, they just keep quiet.
Habari ya asubuhi mtazamaji wangu na karibu ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa Mlima Kenya, inaonekana kuna kitu ambacho wamekipanga kinyume na William Samoei Ruto kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na ni kama viongozi wa Mlima Kenya wanataka kuunga chama chao cha kisiasa ama kutengeneza chama chao cha kisiasa ambacho kitakuwa na nafasi ya kusimamisha rais ifikapo mwaka wa 2027. Na Rigathi Gachagua kila wakati akizungumza amekuwa akisisitiza mambo ya kusikiza ground. Na akizungumza hapo jana alisema ya kwamba ifikiapo Disemba huu mwaka watu watakuwa wamejua mbichi na mbivu kuhusiana na ni nani ambaye atakuwa anabaki ndani ya serikali ama ni nani ambaye atakuwa anaenda nyumbani ifikapo mwaka wa 2027. Mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kusikiza vile ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza hapo jana kuhusiana na uongozi wa urais wa mwaka wa 2027.
Hii uchaguzi itakuwa kali sana. Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Some serious decisions have already been made. By this December, ulisikia nikisema siku nilikuwa Inooro. By this December, decisions will have been made on who is coming back and who is going home. And after December, you cannot change anything. So wale wamepotea njia between now and December, ujaribu kufanya nini? Kulainisha. Na mimi ni mtu ya ground, mimi nasikiza sana. I always listen to the people, but what I know is that watu wetu wameerevuka sana. People are very intelligent. Naweza kuona watu wamenyamaza, unafikiria tu wako tu pale, hakuna kitu wanajua. Unawadanganya, wanakuangalia tu, they don't say anything. Especially hii watu ya hii Mlima Kenya, kama wataki wewe unajua wasemi, they just keep quiet.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia huo ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua ni kwamba ifikapo Disemba kuna mipango ambayo itakuwa imelainishwa kuhusiana na uongozi wa urais wa mwaka wa 2027, na Wakenya watajua mbivu na mbichi kuhusiana na ni nani ambaye atakuwa anapata support kutoka pale Mlima Kenya, kwa sababu kama vile ambavyo nimekujuza hapo awali mtazamaji wangu, sasa hivi ni kama Mlima Kenya inataka kuunda chama chao cha kisiasa, chama ambacho kitakuwa ni strong, chama ambacho kitaweza kusimamisha candidate kung'ang'ania kiti cha urais pale mwaka wa 2027.
Ukiona hii watu ya Mlima Kenya wamenyamaza na hawaongei, hawakupigii kelele, hawasemi wewe kwenda, wamenyamaza tu, wewe ujue mambo yako imefanya nini?
Lakini swali kubwa ni je, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto atapata the same support ambayo ilipata mwaka 2022 kutoka pale Mlima Kenya, ama sasa hivi mambo yanaenda kubadilika? Ukizingatia kwamba kwa sasa mtazamaji wangu kuna utofauti mkubwa ambao unazidi kushuhudiwa kati ya Rigathi Gachagua na President William Samoei Ruto. Nitakomea hapo kwa sasa mtazamaji wangu, lakini nakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo umeanza kuona Rigathi Gachagua ameanza kuzungumzia siasa za mwaka wa 2027 na vile ambavyo viongozi wa Mlima Kenya ama Wakenya wa Mlima Kenya wamenyamaza tu kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Usiende mbali mtazamaji wangu, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.